Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Lakini pia tumeipongeza serikali ya Burundi kwa kuimarisha ulinzi na usalama, kwamba serikali ya Burundi imechukua hatua za kuimarisha hali ya amani na utulivu, ikiwa ni pamoja na hatua zilizozichukua kuimarisha umoja wa kitaifa wa Warundi. Warundi sasa hawazungumzi makabila, wanazungumza kabila moja la Warundi na sio yale ambayo waligaiwa na watawala wao. Nilimueleza kwamba Tanzania inaichukulia Burundi kuwa ni ndugu, rafiki na mshirika wa karibu katika kuhakikisha kwamba eneo la maziwa makuu linakuwa salama, lenye amani na utulivu. Vile vile nilimueleza kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na Jamhuri ya Burundi kulaani matukio ya kigaidi yaliyotokea tarehe 18 na 20 Septemba mwaka huu, yaliyosababisha vifo vya watu 6 na wengine karibu 50 kujeruhiwa pamoja na uharibifu wa mali. Na haya ndio tuliyozungumza na kuona tupange mikakati ya kuyashughulikia. Pia tulipongeza serikali ya Burundi kwa kuimarisha uchumi. Kama mnavyofahamu kwamba kutokana na utulivu ulioko Burundi sasa, uchumi wa Burundi umeendelea kuimarika. Lakini nilimpongeza sana kwa jitihada za kupambana na rushwa. Vile vile nilimpongeza kwa jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kufufua na kuimarisha uhusiano na ushirikiano na nchi wahisani wa jumuiya ya kimataifa kwa maslahi ya nchi ya Burundi. Swala jingine tulilolizungumza ni utekelezaji wa maagizo ya mkutano wa 6 wa tume uliofanyika kule Kigoma. Na kwa upande wa ushirikiano wa kiulinzi na kiusalama, nilimhakikishia Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa Tanzania itaendelea kushirikiana na Burundi katika kulinda na kuimarisha ulinzi hususan katika mipaka yetu. Lakini tuzungumza pia ushirikiano katika sekta ya ujenzi, ambapo Tanzania na Burundi zilikubaliana kuunganisha mtandao wa reli au reli kati ya Tanzania na Burundi kwa kujenga reli kutoka Uvinza Musongati Gitega, ambapo kilomita 160 ziko upande wa Tanzania na kilomita 80 zipo upande wa Burundi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na yenyewe ilionyesha nia ya kujiunga na mradi huo kwa kuunganisha kipande cha reli kutoka Uvira Burundi hadi Kindu kule DRC. Mwezi Januari mwaka huu, nchi hizi tatu zilisaini hati ya makubaliano na ushirikiano kuhusu mradi huu. Lengo la mradi huu ni kuziwezesha nchi hizi kusafirisha mizigo yao kupitia bandari ya Dar es Salaam, hususan shehena za madini mbalimbali yakiwemo nickel kutoka kwenye mgodi wa Burundi Mining Metallurgy maarufu kama Musongati Nickel, kwenda kwenye bandari ya Dar es Salaam ili aweze kufikishwa au kusafirishwa kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Inakadiriwa kwamba kiasi cha tani 150, wastani wa tani 3 hadi 5 milioni kitasafirishwa kupitia reli hiyo tunayozungumza na bandari ya Dar es Salaam. Lakini mwendelezo la hilo, nilimpa taarifa Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania tumeshatoa leseni kwa ile kampuni ya Kabanga Nickel, na kwamba kampuni ile mbali na kuchimba nickel watajenga kiwanda cha kuchakata madini hayo, na hivyo hilo pia ni soko kwa serikali ya Burundi kuuza nikeli yake hapo.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.